Tunaendelea kushirikiana na serikali kikamilifu iliyopo madarakani, kwa sababu tunaamini ya kwamba Watanzania walijitokeza na wakaenda wakapiga kura na hatimaye Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi waliweza kumtangaza mshindi ambaye alitoka Chama cha Mapinduzi, si mwingine bali ni Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sasa hivi amekula kiapo na anaendelea kutekeleza majukumu yake ya kila siku. Hivyo basi sisi kama Chama cha Makini tunasema kwamba tunaendelea kushirikiana na serikali iliyopo madarakani, na natoa wito kwa viongozi wote ndani ya chama changu cha Makini, mikoa, wilaya, kata na matawi, waendelee kushirikiana na serikali iliyopo madarakani, kwa sababu serikali iliyopo madarakani tayari ina uhalali kwamba ni serikali iliyochaguliwa na hatimaye Mheshimiwa Rais ameapa na ameunda serikali. Kwa hiyo tuna wajibu. Hivyo basi sisi kama chama tunaendeleza mikakati ndani ya chama kwamba watu kimsingi tunasema mwisho wa uchaguzi ndio mwanzo wa uchaguzi unaofuata. Sasa sisi kama Chama cha Makini, programu yetu kutoka sasa kwamba tunaendelea kupambana kuhakikisha ya kwamba yale maeneo yote ambayo tulikuwa tunapwaya, pengine tulikuwa tuna uongozi, tunafanya jitihada za makusudi tuweke uongozi. Naomba serikali iliyopo madarakani waweze kwenda kutekeleza yale waliowaahidi wananchi, kwa sababu end of the day wanapokwenda kutekeleza yale waliowaahidi wananchi, ndio ni nchi nzima tunakwenda kunufaika na ile ilani ya chama kinachotawala. Kwanza naamini kwamba ilani, hakuna chama chenye ilani mbaya. Mimi imani yangu iko hivyo. Vyama vyote vina ilani nzuri, kwa sababu vyama vyote tumekwenda kunadi ilani. Ili uende kunadi ilani kwa wananchi, maanake ilani hiyo lazima mtakuwa nyewe wenyewe binafsi mmeitathmini kwenye vikao vya chama na mnaona haya mtakwenda kwa wananchi yatakuwa ni mambo ambayo wanaweza kukubaliana nayo na hatimaye wananchi wanaweza wakawachagua. Sasa wamekichagua Chama cha Mapinduzi, kikubwa na cha msingi chama hicho ni kwenda kutekeleza yale walioyaahidi, ili sasa iwe ni kwa maslahi ya Watanzania wote kwa ujumla.